Watu ambao ni ngumu sana kuweza kupona vidonda vya tumbo, kwanza ni wale wanaotumia dawa ambazo haina zinki. Dawa ambayo ina zinki mara zote huwa inaenda kukausha vile vidonda vinavyopatikana kwenye kuta za tumbo. Ndio maana wengi wamekuwa wakituambia kwamba wanapata matokeo wanapokuwa wanatumia dawa, baada ya kuacha changamoto inarudi. Kinachosababisha irudi na mara nyingi huwa inarudi kwa kasi ni kwa sababu haujatumia dawa ya kukausha vidonda vinavyopatikana kwenye kuta za tumbo, na hivyo vidonda vimeachwa wazi. Lakini kitu namba mbili ni wale ambao wasiotambua una aina ipi ya vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo kwenye koo, na vidonda vya tumbo kwenye utumbo mdogo, una vidonda vya tumbo kwenye kuta za tumbo. Hizo zote nimeshaelezea. Kama haujui basi andika dalili zako na mimi nitaweza kuelezea kwamba vidonda vyako vya tumbo viko sehemu gani. Lakini na mwisho ni wale watu ambao hawatibu asidi, kwa sababu usipotibu asidi ina maana asidi ikiendelea kumwagika tumboni bado itaendelea kuua wale bakteria wabaya wazuri na kubakiza wabaya, kwa sababu bakteria wazuri hawezi kusurvive kwenye mazingira ambayo yana asidi ya kutosha. Tuambie hapo chini kwenye comment, unafikiria wewe ni kitu gani kinachokusababisha usiweze kupona vidonda vya tumbo. Karibu na Mungu akubariki.